Saa chache baada ya chama cha ODM kumtimua Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama hicho, mwanawe aliyekuwa kiongozi wa chama hicho Winnie Odinga ameweza kuonyesha kutofurahishwa na hatua hii ya ODM ya kuweza kumtimua Sifuna. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Winnie Odinga ameweza kuchapisha ujumbe huu: "It is not well." Ikitafsiriwa kwamba huenda amekasirishwa na hatua hii ya ODM ya kuweza kumtimua Edwin Sifuna. Na hatua hii ya ODM ya kuweza kumtimua Edwin Sifuna kwangu mimi naichukulia ni kama jambo ambalo kwamba lilikuwa linategemewa ama ni jambo ambalo kwamba lilikuwa lifanyike. Ni muda tu ulikuwa uzungumze na siku ya leo imeweza kutimiza. Maana ukiangalia kama nilivyoweza kusema hapo awali ni kwamba chama cha ODM kwa sasa kinamilikiwa na mmiliki mpya, na mmiliki huyo mpya ni Rais William Ruto. Kwa hivyo William Ruto kile ambacho kwamba anajaribu kufanya ni kusafisha wale watu ambao kwamba hawakubaliani naye kimawazo na kivyovyote vile. Kwa hivyo chama cha ODM sasa ni jina tu, lakini ODM tayari iliuzwa kwa Rais William Ruto, na ni William Ruto ndiye ambaye kwa sasa anaendesha chama hicho, kwa kuwa ni chama chake. Kama ni pesa, watu walikula pesa, watu walipewa pesa na chama hicho tu baada ya kifo cha Raila Odinga, basi ikawa ndio mwisho wa chama hicho. Kwa hivyo nikiweza kupitia katika, naona Wakenya wengi wameonyesha kutofurahishwa na hatua hii ya chama cha ODM ya kuweza kumtimua Edwin Sifuna. Hii ni baadhi ya reaction kutoka kwa Wakenya, na nikiangalia kuna huyu anaitwa Paul Adero anasema "The king is dead but long live the crown." Alafu kuna huyu anasema Janet Mabwa, form a party of people fighting for social justice. Ogado Junior anasema we shall revisit. Simon Kialo anasema the king is dead but long live the crown. John Francis anasema this is a chess game right from the highest office, that is State House. Alafu kuna Joseph Tom anasema if Baba were alive, Sifuna wouldn't have been removed from SG position. Sifuna used to say all these things even when Baba was still alive. And then Wilson Somi anasema whatever the dog sees and barks at night is the same thing the sheep sees but remains silent. Kwa hivyo hiyo ni baadhi tu ya ujumbe kutoka kwa Wakenya mbalimbali. Na mimi si shangazwi na hatua hii ya ODM ya kuweza kumtimua Edwin Sifuna, maana kwangu mimi nilitarajia kwamba itafanyika na nilikuwa nimetabiri kwamba Edwin Sifuna ataondolewa kutoka chama cha ODM kabla ya mwisho wa mwezi Aprili. Kwa kuwa kulingana na jinsi mambo yanavyokwenda, kulingana na jinsi mambo yanavyoendeshwa kwa sasa, ilikuwa ni wazi kwamba chama cha ODM kilikuwa tayari, kiko tayari kumsikiliza Ruto na kuweza kumwondoa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama hicho. Kwa hivyo ni hatua gani ambayo kwamba Edwin Sifuna anatakiwa kukifanya kwa sasa? Kwangu mimi nitaweza kusema kwamba itakuwa ni vizuri iwapo Edwin Sifuna hatojiunga na chama chochote cha kisiasa kwa sasa. Hatua ambayo kwamba mimi nafikiri ni nzuri kwa Edwin Sifuna ni yeye kutojiunga na chama chochote cha kisiasa kwa sasa. Edwin Sifuna kile anachotakiwa kukifanya, kuna mkutano ambao kwamba walikuwa wameanzisha cha Linda Ground, na hiyo ndio hatua ambayo kwamba Edwin Sifuna kwa sasa anafaa kukifanya. Edwin Sifuna kwa sasa anafaa kutembea na kukutana wananchi na kuweza kusolidify people na kuweza kuleta people watu pamoja na kujaribu kuwaleta watu. Ukiweza labda kuwalinganisha Edwin Sifuna na Babu Owino, utaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu wawili. Na tofauti inayotenganisha hawa watu wawili ni kwamba Babu Owino ako na ground. Babu Owino ni mtu ambaye kwamba wananchi wanampenda kwa kuwa ni mtu ambaye kwamba amekuwa na ukaribu wa kuweza kutangamana na wananchi na kufanya mambo na wananchi. Kwa hivyo ukiweza kuwalinganisha wawili kwa sasa, tunaweza kusema kwamba itakuwa rahisi sana kwa Babu Owino kuzunguka, maana ni mtu ambaye kwamba ground inamkubali. Kwa hivyo Edwin Sifuna anachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kutengeneza pia base yake na kutafuta support pale chini kwa ground. Hiyo ndio kitu muhimu ambacho kwamba Edwin Sifuna anatakiwa kufanya. Naona wengi wanamshauri kwamba kila anachotakiwa kufanya kwa sasa ni kujiunga na chama cha DCP ama na. Kwangu mimi kwa sasa kila ambacho kwamba naweza kumwambia Edwin Sifuna tu ni hivi kwamba asiwe na mbio ya kujiunga na chama chochote kwa sasa. Kwa sasa mambo bado, tuko miezi 18 kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027, na kwa sasa mambo bado ni mabichi. Anachotakiwa kufanya ni aendeleze zile rallies ambazo kwamba walikuwa wamezianzisha Chalinda Ground, akutane na vijana. Kwa sasa vijana wako wana ari, wana hamu ya kuweza kuja pamoja. Kitu ambacho kwamba Edwin Sifuna anatakiwa kufanya kwa sasa ni kujaribu kila awezalo kuwaleta vijana pamoja. Hiyo ni kitu ambacho kwamba kitamsaidia sana Edwin Sifuna, maana kwangu mimi kuzungumzia mambo ya siasa namuona kwamba Edwin Sifuna ipo siku atakuja kuwa hata naibu rais katika taifa letu la Kenya, na iwapo tu ataweza kuhakikisha kwamba anachokifanya kwa sasa ni kuwaleta vijana pamoja. Sasa wakati huu siasa ya Kenya kwa sasa, sauti kubwa ambayo kwamba huwezi ukasema kwamba haina maana ni sauti ya vijana. Sauti ya vijana kwa sasa Kenya katika mambo ya siasa ni sauti ambayo kwamba huwezi kuyapuuza, ni sauti ambayo kwamba inasikizwa sasa. Wanasiasa kwa sasa wanajua kwamba vijana kwa sasa wanafuatilia masuala ya siasa. Vijana kwa sasa wameamua kujikita katika siasa na wanaelewa jinsi mambo yalivyo. Kwa hivyo kwangu mimi tu ujumbe wangu kwa Edwin Sifuna ni kwamba tafuta upate kuungwa mkono na vijana. Hili litaweza kukusaidia, maana mimi naamini kwamba 2027 iwapo utasimama kama independent candidate ama utakuwa kwenye chama chochote kile, mimi naamini kwamba wananchi wa Nairobi wataweza kukupigia kura. Kwa hivyo kile ambacho kwamba unatakiwa kukifanya kwa sasa ni kusonga zaidi, kutafuta uungwaji mkono nje ya Nairobi. Well, labda si muhimu kwa maoni yako ama katika ile pilika pilika zako za 2027, but kwangu mimi nahisi kwamba itakuwa muhimu sana iwapo Edwin Sifuna ataanza kutafuta ule uungwaji mkono nje ya Nairobi. Maana mimi nikiangalia ama nikiweza kutabiri naona kama Edwin Sifuna ipo siku atakuja kuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya. Namwaminia ni kiongozi shupavu, ni kiongozi ambaye kwamba si mwoga, ni kiongozi ambaye kwamba anajaribu kupigania maslahi ya wananchi na anaweza kuhakikisha kwamba hata chama cha ODM amekuwa akipigania, kwa maana hakuwa anataka hiki chama kimezwe. Ni chama ambacho kwamba kimekuwa nasi kwa zaidi ya miaka 20. Na Edwin Sifuna aliona kwamba iwapo chama hichi kitaweza kuendelea kuwepo, basi itakuwa tu ni vizuri iwapo nitaendelea kupambana na kuweza kukipigania chama hiki cha ODM. Ni wazi kwamba kuondoka kwa Raila Odinga kumeweza kusambaratisha mambo mengi sana katika chama cha ODM, na ni jambo ambalo kwamba mimi ukiniuliza nilishasema hapo awali kwamba 2026 ndio mwisho wa chama cha ODM, na naamini kwamba tutakapofika mwezi Disemba chama hiki hakitakuwa na meno, hakitakuwa na makali yoyote. Ni chama ambacho kwamba tayari ni chama ambacho kwamba kimesambaratishwa, na wale wandani waliopo katika chama hicho walikubali hela na wakaamua kwamba sisi tutachukua hela na kukisambaratisha chama hicho. Kwa hivyo ni maoni tu yanazidi kutolewa mbalimbali kuhusu kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM, na wengi ambao kwamba wanazungumza ama wametoa maoni yao wanaonesha kutofurahishwa na hatua hii ya ODM. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia taarifa hizi, na bado kwa sasa Edwin Sifuna hajaweza kutoa tamko lolote kuhusiana na hatua hii ya ODM, lakini tutakuwa tunafuatilia tuone ni kipi ambalo kwamba ataweza kukizungumza ama kueleza wananchi baada ya kutimuliwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM.